Ni uhusiano wa kipekee baina ya Mama Elizabeth Taprator na Lucy Serenei, uhusiano ambao umedumu kwa zaidi ya miaka 20. Na wengi hudhania ni mama na mwanawe. Ukweli wa mambo ni kuwa hawa ni wake wenza. Mapenzi yao yakiwa dhahiri, wote wawili wanaishi kwenye boma hili pamoja na wajukuu wao, boma lenyewe likiwa la Mama Taprator ambaye wanasema ana miaka 104.
Pare, pare, pare.
Lucy Serenei ambaye ana miaka 50 aliolewa kwa njia ya kitamaduni baada ya Mama Taprator kushindwa kupata watoto zaidi ya wawili katika ndoa yake.
Kimila ya Wanandi iko namna hiyo. Kwa kuwa hawezi kukaa sasa bure bila mtoto sasa. Kwa leta mimi sasa kuja kuzaa tena watoto ya familia sasa.
Na miaka kadhaa baadaye, Serenei alibarikiwa na watoto wanne baada ya kuwa na uhusiano na mwanamume mwingine, kwani mumewe Teprator alikuwa shafariki.
Sasa wazazi waliongea, wazazi ya huko na wazazi ya pande hii. Sasa ngapea mimi sasa enda na kuku.
Familia hii kumpa Mama Taprator furaha isiyo na kifani, huku Serenei sasa akisalia kuwa msaidizi wake katika majukumu ya nyumbani. Na mita chache kutoka kwa Taprator kutana naye Monica Chemele ambaye ana watoto wanane akiwa amechukuliwa na familia moja kwa minajili ya kuendeleza familia.
Nilikuwa nakaa sasa na koko nikiwa msichana yake na kusalisha yeye watoto, sasa ndio boma yake iendelee.
Haikuwa hoja kutopata mtoto katika jamii ya Wanandi, kwani kitamaduni mwanamke aliruhusiwa kuoa mwanamke mwingine ambaye angezaa watoto. Uhusiano huu haukuwa wa kimwili,
Upendo ya Wanandi ni kama ile ya Sara na Abraham. Alafu Abraham alisema tu hivyo, nene Sara akasema tutakaa bure namna hiyo. Sasa mimi kwa sababu juzi nilikuja kujua mambo ya Biblia, ndio nikagundua ile mambo ya Nandi walikuwa wanafanya ilikuwa hiyo.
na utamaduni wenyewe ulikuwa na taratibu zilizowekwa na wazee,
So hata mama mwenyewe anaweza kuambia mzee, wacha tutafute msichana ili aweze kuja kusalia sisi hapa ili tupate watoto. Alafu tukienda hii mali yetu tutakuwa na mrithi. Na wanaelewana. Huyo mama sasa ndio atatangulia kwenda kutafuta hiyo msichana.
upande wote ukishughulikiwa vilivyo ili kustiri aibu.
Familia wanaweza kaa waongee, anaweza ongelesha kijana yao. Alafu sasa mama anaweza kuwa tu mtu ya kuiba nje. Yaani iwe siri na anapata watoto.
Kwa sababu mama sasa tafanya plan. Tafuta mwanaume yake ngine kando. Kwa kisiri, sikusema kwa kisiri. Alafu hivi mwanaume enda tafuta dawa yake na watu yake.
Jamii hii ingali inaendelea kushikilia mila hii kama njia moja wapo ya kuepuka ugomvi, dhulma au hata upwekwe ambao hutokana na kushindwa kupata watoto. Nasteha Mohammed, Nipashe Wikendi, Kapsabet, kaunti ya Nandi.